No one, and I repeat, no one, hakuna yule ambaye kwamba atakayeweza kusema ya kuwa yeye ni oxygen. Oxygen peke yake ndo ambayo kwamba hatuwezi kuishi bila nayo. Kwa hivyo unless your name is oxygen O2, anyone is replaceable in this party. Na tuelewane, hiki chama kimeweza kwenda mbele kwa misingi ya heshima. We will never ever allow our party leader to be disrespected in any way whatsoever. Uamuzi ambao kwamba umetoa hii leo NEC, one Edwin Sifuna has been replaced by deputy wake ambaye kwamba yuko hapa na nitampatia nafasi aweze kuzungumza. And this position will be spread throughout the whole region. Ambao tunaenda sehemu ya Voi, tuingie na upande wa Kwale sehemu kadhaa. Kisha siku ya Jumapili tutakuwa na Sunday Church Service. Kutoka hapo tutakuwa na mkutano wa hadhara katika uwanja wa Tononoka. Sasa mimi nataka niwaambie, kwa sababu wengi ambao wamekuwa wako hapa, mimi nataka munisikize makini. Heshima lazima idumu. Heshima lazima idumu. Kwanza tumekubaliana ya kuwa National Executive wametoa idhini rasmi ya kuwa party leader wetu aanze kuweka mikakati, tuwe tuna mazungumzo rasmi na William Samoei Ruto na chama cha UDA. Matokeo yake ya kisha tukishaweza kumalizana tutayajua hapo mbele. Pili, kuhusiana na ile mambo ya 10 point agenda, tumeamua kando na wale wenzetu ambao kwamba wenye kupiga parapara katika mabaraza, tumeamua ya kuwa viongozi wetu walioko katika bunge, Junet Mohamed na wengine, watahakikisha ya kuwa katika 10 point agenda ya kwanza ni fedha ziende katika ugatuzi. Watapigania ili kuwe na amendment bilioni 450 ziende katika county. Pia vile vile katika hii supplementary inayokuja, ndugu zetu ambao kwamba waliumia na wale walienda mbele ya haki, compensation lazima ianze, na mazungumzo yakiwa yanazungumzwa, tunataka fedha kibindoni. Kwa hivyo watafanya mpangilio waweze kuyaweka yale mambo ambayo kwamba ni ya pesa. Tumekubaliana, kwa sababu nimeona wengine wanazungumza ya kuwa tumetolewa katika Azimio. Sisi uamuzi wetu ni kwa Azimio hatuwezi kutolewa, ni sisi kutoa uamuzi ya kutaka kutoka. Kwa hivyo tumeweka rasmi ya kuwa tutoke katika Azimio ili tuweze kuganga yajayo. Sasa mimi nataka kuambia Wapwani, kwa sababu haya mazungumzo mtakuja muulizwe. Nisikizeni nyinyi ndio ambao kwamba ni viongozi mulioko mashinani. Wakati party leader yuko hai, marehemu Baba Raila Amolo Odinga, tulikaa katika Central Committee na uamuzi ulipokuwa unatoka ya kuwa aende katika African Union, tulikubaliana ya kuwa si mmoja wetu katika Central Committee, kulikuwa na deputy party leaders watatu, kulikuwa na mwenyekiti, kulikuwa na viongozi tofauti, lakini tuliamua ya kuwa kwa vile ilikuwa ni ile position ya acting, tuweze kumchagua Profesa Anyang' Nyong'o. Kwa hivyo si jambo ambalo kwamba ni geni. Tulifanya mkutano katika Nairobi, hii National Executive, tukaweka uamuzi wakati ule ya kwa yule ambaye kwamba tunaona atakuwa ni sawa awe ni acting mpaka delegates conference iwekwe, awe ni Daktari Oburu Odinga. Nataka tuweze kuelezana ili mfahamu ya kwa ile lugha ambayo kwamba inaotumika na wengine, lugha ya kuhadaa Wakenya. Hatukumaliza hapo. Daktari Oburu si yeye alitaka uongozi, ni sisi tulimpatia uongozi. Daktari Oburu tukaweza kukubaliana na sote katika Central Committee hapa hapa Mombasa, katika uwanja ule ambao kwamba ni wa Swahili Port. Daktari Oburu Odinga, mimi, Gladys na wengine tukashika, mwenye kushika mswahafu alishika mswahafu, alishika Biblia alishika Biblia. Tukaapishwa, na huku kuna zile fireworks zinaendelea. So it is immoral for anyone to challenge the validity of Dr. Oburu Odinga, whether in private or in public, kusema ya kwa Oburu Odinga is in office illegally, wakati sote tuko pale na watu wanasoma wazi. No one, and I repeat, no one, hakuna yule ambaye kwamba atakayeweza kusema ya kwa yeye ni oxygen. Oxygen peke yake ndo ambayo kwamba hatuwezi kuishi bila nayo. Kwa hivyo unless your name is oxygen O2, anyone is replaceable in this party. Na tuelewane, hiki chama kimeweza kwenda mbele kwa misingi ya heshima. We will never ever allow our party leader to be disrespected in any way whatsoever. Uamuzi ambao kwamba umetoa hii leo NEC, one Edwin Sifuna has been replaced by deputy wake ambaye kwamba yuko hapa na nitampatia nafasi aweze kuzungumza. And this position will be spread throughout the whole region.